Poa sana.
Uko fiti eh?
Niko mzuri.
Mimi ni mgeni kwa hii mtaa bana.
Oh, okay.
Alafu natafuta mahali naweza shonewa suti poa haraka haraka. Niko na occasion bana.
Oh, kwa hivyo tuseme unatafuta fundi wa kushona suti.
Fundi wa suti. Mafitting.
Wewe ni kama umetumwa wewe.
Walai.
Wewe ni kama umetumwa. Ni kama umeonyeshana na mimi. Mimi hizi ndo kazi nafanyanga. Mimi uko designer.
Wewe ni fundi?
Ai, mimi ni fundi.
Eh.
Hiyo ndo kazi mimi uchapa.
Niko na bahati aje.
Wewe nakwambia hata venye nimeona tu gari yako ikitokea pale.
Eh.
Yaani kitu imeniambia huyu ni kama ametumwa.
Uko kwa hii mtaa?
Mimi huko si ndio nyumbani, huko ndio naishi. Hata duka yangu tuko hapa juu.
Oh, kuna duka hapa eh?
Niko na duka. Sasa iko tu hapa juu eh.
Okay.
Duka tu iko tu hapa, usikuwe na wasiwasi.
Si tuende unishonee bana.
Eh?
Ingia tuende unishonee hiyo.
Unajua, unaona venye nilikuwa natembea.
Eh.
Venye sasa nilikuwa natembea, nafika hapa chini kuna mtu nataka nione.
Eh. Eh.
Alafu sasa nikimbie town.
Eh. Eh.
Niende nichukue kuna suti, kuna mtu nafaa nichukue material town eh.
Eh.
Nafaa nimshonee suti hapa na order ya suti 10.
Oh, suti 10 eh?
So sasa ndio nakimbia nichukue material eh.
Lakini unaweza nitengenezea wa kwanza?
Haina shida, haina shida. You make payment, tunashona suti.
Ni bana. Yangu ni urgent. Eh.
Sasa ulikuwa unasema eh?
So alafu tutapatanaje?
Sasa kitu unafanya si uchukue namba yangu.
Eh.
Chukua namba yangu.
Oh, eh. Na ni deal ya leo leo bana.
Chukua namba, si ndio? Haina wasiwasi, haina wasiwasi. Mimi wacha nikuwekee, wacha nikuwekee.
Ama shika weka, niwekee. Mm.
Sasa ndio hii.
Bana.
Sasa hiyo ndio namba yangu eh. Hebu ni flash ndio nikupigie.
Nimesumbuka sana. Eh. Eh.
Ni flash eh.
Eh.
Alafu nakupigia.
Sawa.
Ndio hiyo.
Imeingia eh?
Ndio hiyo, sikosa, si ndio hiyo.
Ah.
Sasa kitu yenye tutafanya nitakupigia.
Eh. Eh.
Umesema unataka?
Mimi niko hii mtaa.
Uko hii mtaa eh?
Nataka suti ile fitting.
Suti kabisa, si ndio? Ile ina ukivaa hivi mtu anaona unataka ya vijana vijana tu.
Eh. Sio kama zile za wazee.
I got you.
Eh.
I got you.
Eh.
Sasa kitu utafanya eh?
Eh.
Unaona sasa ndio nilikuwa nakimbia, tungeenda kwa duka lakini tunaona nakimbia.
Eh.
Sasa ndio nitakupigia ukuje kwa duka. Uone duka.
Eh. Kitu saa ngapi?
Around wewe ndakupigia, nikirudi ndakupigia.
Eh. Na usikae sana.
Sikai.
Eh. Sawa bana.
Sawa.
Eh. Asanti.
Haina wasiwasi.
Ah.
Utang'ara. Wewe lazima ung'are.
Ah, fiti bana. Eh.
Kwanza venye nimekuona hivi, hiyo mwili yako ni ya suti.
Eh.
Wewe utang'ara wewe.
Walai. Sawa bana.
Haya.
Sawa fundi.
Haya. Hii biashara imejileta hii. Hii biashara imejileta, lazima tujipange sasa. Tujue venye tutafanya. Hii ni pesa hatufai tuondokee. Hapa lazima tutumie common sense, akili. Akili. Wacha nipige shughuli sasa. Habari ya fundi?
Ah, jambo. Uko salama?
Niko salama.
Haya, karibu sana.
Sasa nilikuwa nauliza je, unaweza nitengenezea kuna katroza kangu hapa kameharibika zip.
Ehe. Eh. Zip. Naka kanakaa kampya.
In fact hata haijamaliza hata wiki.
Eh.
Nilienda kunini hivi ikatokana.
Ni ya kushonewa hii, si ya kununua.
Ni ya kushonewa.
Na huu ungekuja ni kushonewa hapa, si ndio?
Unajua hata sikuwa najua ndio nimeona ile nini umeweka pale.
Hapana, hapa unafaa kujua hapa. Eh?
Sasa unaona na mimi naishi hii side ya chini.
Sasa zip iliruka ukifanya nini?
Nilienda tu kufunga hivi ikaachana hivi.
Ai.
Nimejaribu kutengeneza imekataa.
Ah, hii tutatengeneza hii sasa hii.
Ni pesa ngapi?
Hii utanipatia. Ulishonewa wapi kwanza hii? Ulishonewa wapi?
Nilishonewa tu na fundi mwingine huku.
Mugani huku najua kila fundi huku.
Huyu nani anaitangwa wa Kimodho huku chini.
Ah, kama ni Wakimodho alikushonea 250.
Sasa 250 fundi zipu peke yake jamani.
Wakimodho unajua hizi vitu zake zinakuwa gumu kutoa. 250 hapo.
Sasa 250 aje hii zip peke yake fundi?
Eh? Wewe fanya hivi bei mzuri, sawa? Ah, leta 220 bila kusubuana hapo.
Fundi chukua 100. Si uchukue tu 100 unitengeneze.
Hapana, hizi zipu unajua hii unajua hii ni chuma gani hii?
Zip si ni kitu ndogo sana.
Hii ni zinc na zinc haipatikanagi hivi hivi.
Sasa wewe nikuulize fundi, sasa wewe unanilipisha trouser yenyewe ni ya 120 alafu unanilipisha nini?
Haya. Haya, fanya hivi 200. 200. Kama una 200 basi sasa 200.
Fundi. Fundi hii kitu si trouser yenyewe nilishonewa na 120.
Kwa Kimodho.
Si ndio?
1 2. Sasa uko na ngapi? Utaongeza ngapi kwa hiyo 100? Ongeza kitu.
Sasa kwa 100 aje sasa? Sasa 100 trouser yenyewe ni ya 120 alafu sasa zipu nitengenezee na 100.
Ongeza kitu ndio tuelewane. Hizi zipu inakuwaga very expensive hii.
Hapana fundi.
Hii. Unajua hapa natumia uzi gani hii?
Wewe kula 10, kula 10. Kula 10.
110.
Kula 10, 10.
110.
Si ni kutengeneza tu.
Hapana wewe.
Kula 10 wewe.
Hapana wewe.
15 basi.
Wewe sasa unaanza kuharibu kwanza ni saa ngapi hapa?
20.
Sasa wewe ni kama atu ay, nimechelewa, kuna mkutano nilikuwa nafaa kuenda.
Kula 20 unishonee hii kitu haraka haraka niende. Eh.
Uko na haraka?
Eh?
Uko na haraka?
Ai, haraka niko nayo mingi. Mimi kwanza nataka unishonee, kuna mahali nataka kuenda.
Hapa. Ay, huwezi goja hata dakika kidogo tu.
Hakuna, sina hiyo masaa.
Kidogo unigojea tu hapa. Ona, ona.
Niko mbioni.
Ona, ona dakika hizi, hizi, dakika hizi.
Eh?
Hizi.
Alafu sasa wewe nikikuongojea nikikukalisha.
Niogoje, nitakuja nikutengenezee.
Eh?
Nitakufanyia na hiyo bei. Nitakufanyia, niangalie tu hapa tafadhali.
Na mtu akikuja sasa.
Mtu akikuja mwambie nigoje.
Angoje dakika ngapi?
Dakika hizi. Hizi.
Hizi ni ngapi sasa?
30, 30, 30.
Eh? 30 minutes.
Ichukue hiyo tape, 30.
Sawa. Na usiniweke.
Unigojee tu hapa sikai sana.
Na usiniweke na ujue ukikuja na kitu kwa mkono.
Hiyo bei umesema nitakufanyia na hiyo ukiniangalia hapa.
Ah, si ni sawa basi. Haya.
Ndio kazi isisimame.
Eh.
Unajua pia mkutano haifai isimamishe kazi.
Eh.
Dakika ngapi? Hizi.
Sawa, sawa.
Nigojee tu hapo nakuja.
Haya. Na ukuja na kitu?
Lazima nikufanyie nini?
Ah, ni sawa. Na hivyo tu ndio nimekuwa fundi designer. Nye maisha ni fani. Sasa tu nilikuwa tu mtu wa kawaida. Sasa hivi mimi ni ai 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 ai. Nafaa nipigie ule jamaa. Sasa ndio time. Nye Mungu, hii kama si muujiza ni nini? Ni nini? Halo. We mzee kijana? Si ulisema unataka kuona nini ndio tushone ile suti. Ulisema unataka kuona duka. Si ukuje. Hiyo building iko hapo ya blue hapo kando ya barabara. Panda tu stairs alafu uingie hivi utaniona.
I don't want peace.
Ukuje ukishapanda stairs kuja straight on your right.
I want problems always.
Ukuje straight utanipata. Na uharakishe juu kuna mahali pengine nafaa kuenda saa hii kwenda kucollect materials na nideliver suti zingine. Nilikwambia I'm a very busy businessman. Uharakishe eh? Haya. Si 50. Fanya 10 minutes max. Haya.
E dey smoke igbo. E dey take Indian hemp.
A few moments later.
Ni aje?
Hela.
Ah, hii ndio kazi bana.
Hapa ndio kazi, hapa ndio shop. Si unaona ni duka mzuri?
Iko poa kabisa.
Si unaona ni smart eh?
Naona uko na mali safi hapa bana.
Mali hapa ndio nakwambia, hapa ndio center. Center ya kila kitu. Si unaona hata nafanyanga mpaka kama vitenge. Hiyo ndio kazi mimi nafanyanga.
Yenyewe.
I'm a designer by default.
Oh, naona kazi yako ni safi kabisa.
Ah, kabisa.
Kwa hivyo suti unanitengenezea poa kabisa.
Hiyo nakwambia itatoka itokelezee. Kwanza unaona venye wewe ni mweusi. Wewe unataka suti ya blue.
Ya blue eh?
Unataka suti ya blue. Hiyo itakutoa rangi kabisa.
Ule shouting kabisa.
Wewe si unajua Khaligraph Jones? Huyu msanii.
Namjua. Huyu OG.
Huyo suti anatoanga wapi?
Hapa hapa.
Mimi ndio designer. Njugush wa kuchekesha watu si unamjua?
Kwa hivyo kesho nafanana na OG.
Kabisa. Hiyo utatoka hapo ukiwa luku. Sasa bila kupoteza wakati nataka tuanze kufanya measurements ndio niendee materials, ndio?
Aha. Oh,
Ulikuwa unataka, tumesema utachagua blue, si ndio? Blue iko sawa eh?
blue blue.
Sasa nataka uniwekee Kesho nataka ukuje saa 8 tufanye fitting.
Na kesho itakuwa ready. Kesho itakuwa ready.
Sawa?
Fitting eh?
Weka mkono hivi. Weka zote mbili hivi eh? Yes, ndio tuweze kupima. Hii sasa tunapima, tuweze kupima. Tuandike hapa. Tunaandika 15 eh? 15.
Niendelee tu.
Weka tu mkono hivyo usishukishe. Utaharibu measurements. Mkono imeanguka 4 5 eh? 5. Hapa ni 10.
Kwani unapima mara mbili?
Wacha designer afanye kazi yake eh? Unajua mkono mmoja inaweza kuwa nono kuliko ile nyingine eh? Suti iharibike. Unaona hiyo ni 10.5. Sasa nataka tupime wapi? Nataka tupime hii kitambi inaweza tusumbua pale kwa koti. Hii kitambi inaweza leta matatizo eh?
Bado niendelee kuweka hivi?
Weka tu mkono hivyo eh? Ndakwambia. Kitambi. Kitambi. Kitambi tumeona ni ngapi? Kitambi ni
Sasa unapima kitambi, kwani itakuwa kwa suti?
hii sasa. Unajua lazima tuweke ndio tujue tutaweka vifungo za chuma ama ni za plastic. Hiyo ni 40 40.
Kuna unawekanga hadi za chuma?
Tunaweza weka za chuma hata plastic. Weka tu mkono hivyo eh. Sasa nataka tupime hapa. Weka mkono straight. Yes, kunja na ukate kucha mzee 25 eh.
Kwani unapima hadi kucha?
Hiyo kucha unajua ile unavaa koti inaweza toboa koti blazer, umeona? So tumesema hapo mkono ni 40, kucha ni 5, kucha 5. Kucha ni 5.
Kucha na suti.
Tulia, tulia. 25 eh. Kwa hivyo ni 20 na 25. Sasa nataka tupime, weka mkono hivi. Weka mkono zote juu hivi, ni kama unaita mvua. Yes, tupime makwapa.
Makwapa.
Wetin be this?
Kijana.
Wetin be this?
Wewe kwani
16. Hii ni designer. Unajua sasa mimi ushaishona suti before wewe? Uko na suti?
eh.
Na ulishonewa wapi suti yenye uko nayo?
Siko juu kabisa.
Sasa unajua huyo kuna tofauti wa fundi wa nguo na designer.
Eh.
Sasa mimi ni original designer, unanipata? Sasa hapa tunashona
But sijaipima mako hapa.
hiyo sasa ni designer.
Ndio siku ya kwanza.
Zangu ni designer, ni ile tunaitanga designer suit.
Wewe bora suti itokelezee bwana. Eh.
36, 36, miguu 36. Miguu 36, wacha tupime kiuno. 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 Kiuno 39. Na wewe hiyo mshipi 39.
39.
Eh?
Umepima vizuri bwana.
Hiyo ni 39 hiyo.
Kwani waist yangu imeongezeka na siku moja? Mimi nakuanga 34, unaweka 39.
Sasa wacha nikuambie, unajua designer suit measurements zake zinakuwa tofauti na hizo suti zingine.
Eh. Eh.
Na ununue mshipi ya maana eh?
Eh.
Nisikushonee suti ufunge na hiyo mshipi 39 eh?
Sawa.
Sasa tutashona kitu inaitwa mguu. Nataka uniwekee mguu hivi. Niwekee mguu hivi.
Mikono iko juu bado.
Shukisha mikono, niwekee mguu hivi. Good, good, good. Sasa hapa tunashona juu ya kuweka. Unajua kuna ile unavaa, ile ukivaa 8. Weka tu mguu hivyo. 8, mguu 8. Ah, weka, pandisha mguu kidogo. Good, good, good.
Eh.
12.
Sasa kiatu unaninia nini?
12. Ah, unajua ni ile, unajua ukishika trouser ukienda kuingiza, unaona? Kuna venye unaweza ingiza upasue.
Oh, nimeelewa.
Ah, weka mguu chini. Ah, weka tena juu, weka niweke hiyo mguu juu.
Hii ingine ama hii?
Weka tu ni sawa, weka tu hiyo juu tupime kisigino juu ya kuingia.
Hata kizingine unapima?
Juu ya kuingia pale kwenye 3, kisigino 3.
Hata calligraph anafanyanga hivi? Eh.
Hii ni designer. Ni design.
Kumbe usanii ni gharama.
Ah, weka chini.
Eh.
Nataka upenduka hivi, penduka hivi. Tupime hii mfuko. Mfuko eh? Mfuko. Mfuko ni 8. Mfuko ni 8. Sasa I guess tuko sawa.
Eh. Uko sawa eh?
Tuko sawa.
Umeandika kila kitu sasa.
Sasa kitu tunaweza tusumbua ni hii kichwa.
Eh. Kichwa tena.
Juu ya kuvaa shati, wacha kaa vizuri.
Suti na kichwa inaingiana wapi?
Nitolee hiyo miwani.
Eh.
Good, good, good. Kaa hivi straight. Kaa straight hivyo, yes.
Nifunge macho.
Hii inaweza tusumbua sana wakati wa kuvaa koti. Wa kuvaa shati. Unajua ukiingiza shati unaona kuna ile unakuwa na haraka unaingiza shati. 26. Hiyo kichwa upunguze, inaweza haribu suti.
Sawa.
26. Hiyo ni akili nyingi eh.
Ni akili nyingi.
Hebu penduka hivi. Hapa. Acha tuone. Nyama ya kichwa 3. Nyama ya kichwa 3.
Lakini wewe uko na mbwembwe sana.
Sasa hiyo iko sawa.
Eh. Iko sawa eh?
Hiyo tuko sawa, tumemaliza measurements. Sasa kitu utanifanyia, utanipatia deposit. Shoot ya designer tunasona na 15,000.
Ai, expensive aje?
Eh? Designer suit eh?
Expensive.
Nimekwambia kuna tofauti ya underline eh?
15,000. Eh.
Designer suit, designer. Unajua kuna fundi wa nguo na designer suit.
Na tofauti ni gani? Eh. Eh.
Umeona? Yangu inakuja yangu kwanza ni 3 piece. Na kushonea 3 lazima ikuwe 15,000.
15,000. Si unikatie bana.
Ah, haiwezi kata. Ile haipungui haipandi.
Ah, yeah. Na
Hata ukitaka material yenye itabaki naweza kushonea nayo socks.
so si nitaleta kesho yote 15.
Eh?
Eh.
Hiyo lazima uweke deposit sahi ndio niende ninunue material.
Eh. Na itakuwa ready kesho.
Kesho nakwambia kesho tunafanya fitting tukimalizia hapa 10,000.
Eh. So nakupea ya ngapi? Deposit ya pesa ngapi? Eh, bora wewe kazi ikuwe safi eh.
10,000 eh? Ah, kazi ile utafurahi, utafurahi eh?
Eh. Eh.
Sasa utanipatia 15,000.
Na nakuja kesho saa ngapi?
Eh?
Nakuja saa ngapi?
10,000 eh?
Eh.
Kesho saa 8 ndio utakujia suti.
Eh. So. Shika, shika, hebu hesabu uone imekufaa.
Yes.
Wewe bora kazi ikuwe safi. Iko sawa eh?
Iko sawa. Sasa kitu pia usione umeniachia pesa mingi uanze kuleta maringo.
Saa 8.
Unajua unataka ukuje mapema. Tukisema ni saa 8 ni saa 8.
Saa 8 nitakuwa eh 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 eh
Niko na watu wengi nashughulikia, eh? Niko na suti mingi huwa na deliver eh? Unaona kama hii. Hii ni Ankara eh? Kuna mtu ameitisha.
eh
Hii inafaa iende Malaysia. Niko na hii inafaa kushona beli kama 5.
tano eh?
Umeona hii beli moja hii inataka pieces kama hizi 300.
Ah. Eh.
So ukihesabu hizo unaona ni pieces ngapi?
Eh, ziko mingi.
Ni mingi, si ndio? Haya, pia hii koti iko in order. Umeona? Hizi zote ni nguo unaona hapa, si za advertisement.
Eh, iko fit. Eh. Eh.
Hizi ni za watu. Ni ile bado hawajakujia. Kuna napeleka suti hadi Malaysia wapi?
Eh.
Sasa
Unajua naenda occasion fulani, nataka ning'are kabisa. Eh.
utang'ara, usikuwe na wasiwasi. Sasa kitu utafanya, wewe utaenda nyumbani, alafu tupatane kesho. Sasa nataka nifunge hapa, niende ninunue material eh.
Eh. O material eh?
Sasa tupatane kesho eh?
Pamoja bana, si ndio? Kesho eh?
Saa 8.
Ah, sawa.
Saa 8. Uhakikishe saa 8 uko wapi?
Eh, hapa hapa.
Oh, hapa. Sawa.
Eh.
Ukuje tufanye fitting.
Kwa hivyo nitang'ara kama uji.
Utang'ara sana.
Sawa basi.
Haya haya. Bas.
The next day.
Karibu nichelewe. Karibu ni aje?
Karibu sana customer. Yes, habari.
Poa sana. Karibu nichelewe.
Tukusaidie aje?
Akopi fundi, nataka fundi.
Fundi ndio mimi.
Oh, pole. Designer.
Mimi ndio fundi, mimi ndio designer, mshoni, kila kitu mimi ndio nafanya.
Kuna designer alikuwa hapa jana alinipima suti, ndio nimekujia saa hii. Sikuwa nataka kumchelewesha. Aliniambia saa 8 sharp.
Designer. Hapa venye unaona hapa hata hakujai kuwa na designer. Juu pia mimi masomo yangu haijafika hiyo.
We, nilikuwa hapa jana nikapimwa suti. Na niko na occasion saa 10.
Hapana, hii sura sijaiona huku hii.
Wacha jokes bwana. Akwapi yule fundi alikuwa hapa jana?
Fundi. Si mimi ndio nimekuwa jana saa ngapi?
Jana kitu saa 10.
Saa 10. Ngoja, alikuwa anakaa aje?
Kijana mweusi.
Kijana mweusi eh?
Mfupi hivi ako na nywele hii inakaa hivi.
Na macho kubwa. Hai hai hai. Na unajua kijana amenipeleka hasara sana jana.
Wewe bana acha jokes.
Huo kijana alikuja hapa jana akaniletea nguo nimwekee zip.
Aha.
Sasa nilikuwa na mkutano nilikuwa naenda. Nikamwambia anigoje hapa niangalie.
Hakuwa fundi.
Nimwambia niangalie kazi niende mkutano.
Wewe huyo kijana alikuwa fundi hapa bana. Huyo ni fundi bana. Hata nipe namba yake.
Ngoja, alifanya nini? Hebu nielezee vizuri ndio nikuelewe.
Si alinipima, hata alinipima shingo, kichwa, miguu, hata makwapa jana.
Akakupima suti.
Kila kitu designer na mimi nikujie leo na nikampea 10,000 ya deposit.
Ya nini? Hebu uko na namba yake?
Wewe bana 10,000.
Hebu mpigie simu. Ukampatia?
10,000.
Hebu pigia yeye simu.
Hizi nguo nachukua.
Huo kijana ni mkora huyo. Huo kijana nimwambia ningoje hata nikirudi sikumpata hapa.
Wacha bana. Sijaibiwa bana.
Hebu mpigie simu.
Halo?
Wewe ni aje? Wapi suti?
Ati nyuki?
Wapi suti bana?
Makuti? Eh?
Hii imeenda.